Simu kutoka Biharamulo. Akasema yaani askofu, kuna watu hapa zamani walikuwa ni matajiri, walikuwa na maduka makubwa, lakini kwa sababu ya maneno yao ya kiburi na ujeuri, sasa hivi ni maskini wa kutupwa, na wameshajaribu kuanzisha maduka tena imeshindikana. Maneno yako, sema maneno yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mauti na uzima viko katika uwezo wa nini? Wa ulimi. The way you use your tongue, it can determine your future life. It can determine your success. The way you use your tongue, vile your tongue, the way vile unavyotumia ulimi wako, unafafanua kesho yako itakuwa namna gani. Unafafanua maisha yako yatakuwa ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maandiko yanasema hasira inakaa kichwani kwa nani? Kwa mpumbavu. Wewe uligombana na mke wako nyumbani, ukugombana na watu wote. Uligombana na mume wako nyumbani, ukugombana na nini? Na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mambo ya nyumbani yaishie wapi? Nyumbani. Yule uliyegombana naye kazini, sio ugomvi kazini, alafu unauleta kwa watoto. Mtu amekorofishwa korofishwa, anarudi na hasira nyumbani. Mtoto tu akipita kidogo, bwana hujanisalimia, makofi ya pepo. Shangaa watu wanalia tu ndani, jamani, baba amefanyaje leo? Kumbe yuko na uchungu moyoni mwake, yuko na hasira. Yaani akitokea namna jikoni, wamekimbia. Akitokea hivi watoto wanajua kabisa huyu leo baba, wanaona huyu leo atatumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yangu Kongo, mke wake alikuwa ni jeuri. Ulishasikia wajeuri? Yaani mtoto wake mmoja alimwagia maharage ya moto akaungua. Mtoto wake wa pili akamchoma kisu kichwani. Yaani kila mtoto ana historia ya kujeruhiwa ni vibaya kwa ukatili na mama yao. Kwa hiyo sasa baba yao popote anapoenda ni mchungaji, popote anapoenda watoto wote wanafuatana na baba. Popote akienda watoto na baba. Wanajua tukibaki na huyu mama hapa alituzaa, lakini ni moto wa kuotea mbali, atatumaliza. Mwingine alimchoma pasi. Sasa maisha ya namna hiyo sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaeni matunda ipasayo nini? Toba. Wewe unasema umeokoka, matunda maisha yako unayoishi yanatokana na matunda ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapovaa kinguo cha usiku, kuna watu wanavaa night dress afu eti anakuja nayo kanisani. Hayo kweli ni matunda ya wokovu hayo? Nguo ambayo unatakiwa uvae kwa mume wako chumbani, wewe unavaa night dress unakuja nayo kanisani. Viungo vyote, nguo za ndani zinaonekana. Halafu uko umekaza, yawe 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 yawe. Yawe gani wewe pepo? Hatari kubwa. Ndio maana tuna chama hata cha wakina mama. Wakina mama mwe mnawafundisha wanawake vijana wajue namna ya kukaa nyumbani mwa Bwana. Sasa huyu mtu anavaa night dress, eti anasema amependeza. Sasa umependezaje namna hiyo? Unajidhalilisha mwenyewe. Unadhalilisha wokovu wako. Yule ameokoka. Kama ameokoka, mlevi anapepesuka na pombe. Kama yule ameokoka, basi mimi tayari nimeshapata na yaani nimeshaokoka mwaka jana. Usiwe na watu wanakupigia mfano mbaya na kwamba kama yule ameokoka na hajaokoka yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaeni matunda ipasayo nini? Toba. Maisha yako yawe sawasawa na wokovu. Usiwe ni mtu wa ugomvi ugomvi tu wakati wote, yaani kuna watu ambao ugomvi ugomvi, huwezi ukaongea na mtu kwa amani. Ni ugomvi, ni ugomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kutunga maneno. Bwana Yesu asifiwe. Zaeni matunda Ipasayo nini? Toba. Zaeni matunda ipasayo toba. Kijana unavalia, una baada ya kufunga nani mkanda kiunoni, wewe unafungia katikati ya makalio. Bwana asifiwe. Ya nani? Nguo ya ndani unaiacha nje. Bwana asifiwe. Katika nini sasa? Katika ujinga, katika upumbavu ama nini? Si ufunge kiuno namna hiyo, funga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na kiongozi wa zoni zamani kule vijana social. Nilikuwa na mwanangu hapa maskini, kiuno chake kilikuwa ni kidogo. Nilikuwa ni mwembamba yule bwana. Na Yesu alitoka kanisa gani lina sheria kali? Siku moja amepanda. Unajua kuna watu yaani suruali haikai. Pale tu na ikashuka kidogo hivi. Akamshusha madhabahuni, alikuwa anaimba. Kakuta kijana ameniongea kweli. Mbona mnyonge sasa? Kiongozi amenishusha kabisa, amenizalilisha mbele ya watu. Kwa nini? Suruali yangu ime nani? Nikamwangalia yule jamaa kiuno kweli, yani hakiwezi kushika suruali. Nikamwambia yule kiongozi, wewe bwana, mimi hapa ndio mchungaji sawa. Usiwe unashusha watu wangu madhabahuni. Mimi ndio nitajua kumshusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kiuno chako kinashika suruali, funga suruali vizuri. Hakishiki basi hata watu tu wataona huyu bwana. Ongeza, punguza matundu. Kwani lazima ukae uchi kanisani na wewe ni kijana bwana? Nani atakubali kuolewa na nani moyo wewe wakati unaonekana kabisa msela mwitabani? Matokeo yake kile ukileta jina, tukiambia mabinti yuko wapi yule pale? Mimi baba sina amani. Mimi sijataka kuolewa, lakini sio kwamba hajataka kuolewa. Ila akikuangalia anaona hapa hamna. Hapa hakuna chochote hapa. Hamna mtu humu. Humu kuna suruali tu, hamna mtu kabisa. Kuna mashati tu humu, hamna lolote hapa. Maisha atakayoishi ni magumu. Anasema sijataka kufanya nini? Sijataka kuolewa, sio hajataka kuolewa. Yaani muoaji mwenyewe haeleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaeni matunda ipasayo nini? Toba. Sasa siwezi kufafanua sana, lakini moja kati ya matunda yanayotajwa katika Biblia ni matendo yanayotokana na nini? Na wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kwa unakopa watu tu na uwalipi. Kuna watu hapa wanakopa na walipi. Akishakopa anakuwa anapiga tu danadana. Mwishowe haji kanisani mwezi mzima. Akija tena anakaa kule nyuma kabisa, na wewe unajua nilikuwa nakaa huko. Akitoka wewe ibada tu, wakati tumeweka mikono, ninakuabudu, unaona anaondoka. Biblia inasema, enyi watu msio haki, uzeni pete zenu za dhahabu mlipe nini? Madeni. Ukikopa mlipe, ukikopa lipa. Kuna mafundi ambao pia wanachukua tena tena tena. Mimi najua kutengeneza masofa, anatengeneza masofa ni manne, anatengeneza mawili, huyo amepotea. Anaanza kukupiga danadana, ujanja ujanja, na anasema Bwana Yesu asifiwe, ananena na kwa lugha. Lugha gani hiyo mpendwa? Hiyo haiwezi kuwa lugha ya Roho Mtakatifu, itakuwa ni mapepo bila shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umekopa kwa mtu, lipa deni. Kama kweli huna, Mungu anafanya nini? Mungu anaona kwamba una nia ya kulipa lakini huna, lakini una hela, lakini sasa hulipi. Kwa nini? Lipa madeni ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunda aina ya pili, matunda aina ya pili ni kuwaleta watu kwa Yesu. Jukumu hili sio jukumu la wachungaji peke yao ama wainjilisti peke yao au manabii au mitume peke yao au walimu. Jukumu la kuwaleta watu kwa Yesu ni jukumu la kila mtu aliyefanya nini? Aliyeokoka.
Si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyowachagua, nami nikaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kufanya nini? Kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kanisa la kwanza walivyofanya. Je, waliwachia mitume peke yao kuhubiri Injili? Jibu ni la. Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 8. Biblia inasema siku ile kukatokea adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Wayahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika, sema lakini wale waliotawanyika, sema kwa nguvu, lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akateremkia akaingia mji wa Samaria akamhubiri Kristo, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosema na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu. Na watu wengi walipoona na viwete na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Lakini wale waliotawanyika, sema lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko sura ya 19 mstari wa 14 mpaka 20, Biblia inasema enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara za hao waaminio, na ishara zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Hii jukumu la kuwaleta watu kwa Yesu ni jukumu la watu wote waliokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hii hasa tukiacha yale matendo yanayosababishwa na wokovu, pamoja na hii hasa ndio ni kama Yesu ambalo alikuwa ameripoti na kuliwekea uzito mkubwa. Unapojishughulisha kwa namna yoyote kuhakikisha watu wanaokoka, sio tu kuokoka ama kukata shauri, lakini wanakuja nyumbani mwa Bwana, wanakaa katika imani, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wanaendelea huko, ni kusababisha Mungu, furaha ya Mungu iwe kubwa sana katika maisha yako. Na furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Biblia inasema kunakuwa na furaha kubwa sana kule mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa wenye haki 99 wasiokuwa na haja ya kufanya nini? Ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo ambapo huwa kuna tofautisha baraka anazozitoa mchungaji huyu na yule, baraka anazozitoa, maombi anayoyatoa mshirika huyu na yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika ama kiongozi ambaye anazaa matunda, anasababisha watu kuja kwa Yesu, anawaleta kwa Yesu, anawahubiria ama anawafundisha ama anawatia moyo. Ni mtu ameokoka, anahakikisha anampitia, anasimama naye, anasimama naye, anamfundisha, anamfuatilia, anaongea naye katika huzuni alizokuwa nazo, mpaka ule mtu anashika vizuri katika imani. Jambo hilo linamfurahisha sana Mungu. Mbingu zote zinafurahi kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Malaika wote mbinguni wanasimama, wanafurahi, wanashangilia. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako wewe uliyemwalika mtu ukamleta nyumbani kwa Bwana, uliyemhubiria mtu akakata shauri, ukamsimamia, ukaendelea kumwombea, ukaendelea kumfundisha, hatimaye sasa yeye nani? Ni mchungaji. Hebu jaribu kuwaza mimi aliyenihubiri. Jaribu kuwaza mimi aliyenihubiri. Na maana amesababisha ninyi leo mnasikiliza neno la Mungu na mnabarikiwa kwa sababu ya mtu mmoja ambaye alinihubiri. Kwa hiyo furaha ya Mungu, angalia Za kawaida kwetu sisi, na lolote lile tukiomba, tukipiga simu, Mungu anaitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yeremia 33 mstari wa 3 inasemaje? Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Watu wanajua, yaani simu ya Mungu huwaga haipokelewi kwa kila mtu. Kuna mtu anaomba anaomba kama anaomba jiwe, yaani kama Mungu hayupo. Lakini unaweza kuwa unaomba maombi halafu hata matokeo unaona kabisa kama Mungu hayupo, yaani hakuna response yoyote. Tofauti inasimamishwa na hili. Fanya bidii. Mwambie jirani yako fanya bidii. Mwambie tena fanya bidii kuwaleta watu wengine kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna watu, kuna mmoja aliniandikia message anasema, baba, yani nikiamua kabisa kuwafuatilia watu, nikaanza kuwafundisha watu, yani nikakazana kuwahubiria watu, yani kunatokea ugomvi, yani sio kwa kawaida, na ninavamiwa, yani na mapepo, yani nahangaika, yani mimi sasa sijui nitafanyaje. Sijui utafanyaje. Mbingu zinafurahi sana kwa ajili ya wewe umejishughulisha na maisha ya watu kiroho. Sasa mbingu zikifurahi, kuzimu inafanya nini? Inafura na inakuvamia. Lakini furaha ile ambayo Mungu ametuachia ni kwamba wakati kuzimu inafura na kukuvamia, mbingu zitakukingia kifua. Maana Biblia inasema Mungu akikubarikia atakubarikia na kukulinda. Mapepo yeyote, chochote kile ambacho kinakasirika kwa sababu unawaleta watu kwa Yesu, mbingu zitakinga mgongo na hakuna atakayekudhuru kwa namna yoyote. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Usiendelee kufurahia tu kwamba umeokoka na hakuna mtu ambaye ulimsaidia mwingine ukamhubiria ukamleta kwa Yesu. Huna tunda. Kwa hiyo kujibiwa kwako kwa maombi ni kudogo sana. Ni kama mtu kuzimu imepiga sana, alafu anakupa, wewe unasemaje? Bosi hili na vile. Haya, mwezi ujao. Yaani una tatizo hapo unaambiwa mwezi ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa wakati tunamuomba Mungu tusiambiwe mwezi ujao, kwa sababu sisi ni watoto wa nani? Wewe mtoto wako akikuomba kitu, baba ninahitaji hela ya matumizi, utamwambia mwezi ujao. Utamwambia hivyo? Unatoa haraka, si ndio? Au namna gani? Ama mke wako anakuomba hela ya matumizi, unamwambia mwezi ujao. Huwezi kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka ili mwende mkazae matunda, na matunda yenu apate kufanya nini? Kukaa. Watu unaowaleta kwa Yesu hakikisha wanafanya nini? Wanakaa. Yaani ukiingia tu ibada namna hii, anza kumwangalia tunda lako. Mtu uliyemleta kwa Yesu yupo, hayupo? Ibada tu ikiisha, unampigia simu, uko wapi? Leo sijakuona rafiki yangu kanisani, kwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, mtoto alikuwa anaumwa na nini? Anaendeleaje? Bado nilienda hospitali lakini bado kamechemka. Basi sawa, tutaonana baadaye. Unafanya mambo kidogo, anashangaa, tuone hapa. Umeshafika. Anaumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli anaumwa, anaumwa yani amechemka mshike. Amechemka sana. Lakini Bwana atamtetea. Wacha tumuombe Mungu pamoja. Unamwombea yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekubariki, sema kama Mungu amenibariki. Japo Biblia inasema kutoa ni moyo, si ndio? Unaweza kumbebea hata kajuisi mtoto anayeumwa na joto. Upendo huo nakwambia hivi, lazima huyo mtu tutaendelea kuabudu naye. Anasema sijawahi kuona watu wana upendo kama hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe tena umeenda kusalimia mgonjwa, umefika pale mpendo, yani nimekuja kukusalimia. Lakini si unajua ibada zetu baba anavyohubiri, yani leo amehubiri ibada ndefu kweli. Kuna somo huko kwenye Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anauguliwa, alafu tena unaomba soda, amekuletea soda. Sasa soda tu mpendwa, hamjabakiza bakiza hata mandazi asubuhi. Yaani sasa haji kanisani tena. Yaani kanisa yani, kuna mama mmoja alikuwepo hapa mwanzoni sana, sio watu walikuwa vijana social bado. Mama mmoja ni Kenya, najua watu wengi hawapo wa nyakati zile, kwa hiyo sio shida. Alikuja hapo, alikuwa anakanganya na nini, watu wakajua anatoa na kila kitu, Bwana nina shida, Bwana nina shida, Bwana nina, mpaka akakimbia. Sema, yaani bwana nimeenda pale, kila mtu ana shida. Sasa mimi nitaishi namna gani? Sasa ukienda kukaa kwa bahati mbaya unashangaa umeenda ndani, usipige mayowe. Yaani unajidai na wewe kama nyumbani kwako lipo. Sema yaani umekaa na yaani ushangae. Sasa wewe umeenda kwa mtu. Sasa tena umegeuka mshamba kweli. Yuko wapi mama? Oh, ameenda sijui wapi. Unavuta na meza ya kioo unaweka miguu namna hii mezani. Unajigeuza geuza pale mara unaenda kuchungulia chungulia bomba. Sasa anasema huyu sasa ninaleta watu wa namna gani nyumbani kwangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha watu ambao unawaleta kwa Yesu, unahakikisha wanasimama katika nini? Katika imani. Una gari, mpitie mwenzako, njoo naye nyumbani. Usipande gari tu peke yako kama jini, pitia wenzako, njoo nao. Mungu ametubariki. Kwani akikaa kwenye gari tu litachubuka? Si wabebe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha watu unaowahubiria wanafanya nini? Wanakaa. Kwa sababu Mungu wetu wa mapendo ni Mungu ambaye yuko kwenye utukufu na anatukuzwa wakati wote. Kwa hiyo anapenda pia kujitukuza katikati ya kusanyiko kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadiri tunavyoona watu wanaongezeka, tutaona ishara kubwa, tutaona maajabu, tutaona mambo makubwa sana. Lakini nani anasababisha? Ni sisi kuhakikisha tunazaa matunda na matunda yetu yanapata kufanya nini? Yanapata kukaa. Hata wewe kama ni mtoto, shawishi mtoto wa jirani yako, mwambie twende kanisani kwetu, kuna mahubiri mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe si mahubiri ya watoto, kuna mahubiri mazuri kanisani kwetu kuzuri. Na pipi zinauzwa. Hao ni watoto. Shawishi mtoto mwenzako kuhakikisha unamleta kwa nani? Kwa Yesu. Na hakuna wasikivu kama watoto. Unaona kama wanacheza cheza, kamuulize nyumbani kila kitu alichohubiri mchungaji yeye anajua. Wewe hata umeshasahau mengine, yeye anakutajia vizuri na mistari na mpaka unashangaa, mbona yule bwana anarukaruka anacheza, hana vitu vingi yeye kichwani. Wewe sasa hivi una vitu vingapi kichwani? Una biashara yako ya mkaa imekaa hapa. Una tatizo kwenye ndoa limekaa hapa. Una mkopo sijui fika huko hapa. Mwingine wa mlazi huko hapa. Kuna mambo mengi. Sasa tukisikiliza tu kidogo imeshafuta kila kitu. Unaona? Lakini mtoto yeye anasikiliza vizuri na anashika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka sisi tukiwa watoto tulikuwa tunatoka mbali sana. Natembea kutoka kama hapa na Usagara unaenda kusali na unarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hivyo tu tumeendelea hivyo kung'ang'ana na Mungu mpaka hapa. Biblia inasema mlee mtoto wake njia impasayo, hata anapokuwa mtu mzima hatafanya nini? Hataiacha. Usidharau watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao nao kama ni wainjilisti wafanye nini? Uinjilisti. Na watoto wako wewe mwenyewe usiwaache wapi? Nyumbani. Kuna watu wengine wanahuzunisha sana. Yeye yuko hapa, watoto wamewaacha wapi? Eti ya nauli nyingi mno, bwana mimi bora nije tu. Nauli nyingi, nauli nyingi. Hasara utakayoipata kwa wao kutoka kujengwa katika Mungu ni kubwa zaidi kuliko hizo nauli unazoziogopa. Tumia hizo nauli, walete watoto wako wamwabudu Mungu. Wana wa Israeli walipokuwa Ruhusa twende, anamwambia nendeni, lakini watoto wenu mmewaacha. Akakataa, akasema hapana, hatutaacha mtoto hata mdogo, wote tunaenda na ng'ombe zetu na wanyama na kila kitu, kwa sababu hatujui kitu gani ambacho Mungu atataka kumtumikia huku kwa huyu macho. Kwa hiyo usiwaambie tuache watoto, usiwaache watoto wako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukaanza kuzaa matunda kuwaleta watu wa jirani wakati wewe watu wa nyumbani mwako huwezi kuwaleta wapi? Kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni sheria ambayo ninayo nyumbani. Mtu yeyote akija kwangu lazima aje wapi? Hata kama anaumwa. Hiyo ni sheria ya Kiajemi isiyobadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uje kanisani wakati wa kuabudu. Tuabudu ndio twende hospitali kama hutapona. Sio mtu amekuja, mimi sio dini yangu. Basi kama sio dini yako, toka ndani na funga mlango, funga geti, fungulia mbwa, katembee. Ukiona muda wa ibada umekwisha, tumerudi na wewe njoo sasa. Joshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Sasa wewe mimi nihubiri wengine hapa, alafu watu walioko nyumbani kwangu sio wahubiri, sio ni unafiki huo? Ama ni nini? Huo ni unafiki. Wewe unakomaa na watu wengine, wewe wako wewe mwenyewe wamekushinda, haiwezekani. Nyumbani kwako wapige wote, njoo kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kama wewe ni mwanaume tu huwezi kumng'ang'aniza mwanamke tu. Wewe ni mwanamke huwezi kumng'ang'aniza mume wako, unaweza kutwanga makofi hatimaye. Huyo unamng'ang'aniza kwa nini? Piga magoti, mwambie Bwana wa uwezo umesema nitakuokoa wewe pamoja na nyumba yako. Baba, angalia nyumba yangu, kichwa changu kimegoma. Baba, ukinyoshe kije kanisani. Lakini wale wadogo wadogo saizi yako kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi baba mama unatulazimisha sisi hapa tujaokoka, wewe twende tu hivi hivi hata kama hujaokoka. Kwani kuna ukweli? Atakuja hajaokoka, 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 hatimaye atapata neno siku moja, atafanya nini? Anaokoka. Sasa ukiwaacha kule, sasa umewaacha wenyewe ni watoto wadogo, mara wanaanza kujifunza kuvuta sigara, unakuta amesokota ni sigara lirefu la gazeti anavuta. Unaona, kanaanza hivyo kidogo kidogo, mwisho anaanza kuvuta kweli sigara. Unaona, kwa sababu unawaachia wakati ambao wanataka wapatwe na neno la Mungu, wewe haupo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ule nimechemka kweli kweli, akaja tu, nilikuwa nakaa kwa mjomba nao akafikia pale. Kwa hiyo nilivyotoka kanisani akasema, nani? Kuna mgonjwa hapa. Unajua anapenda kuombea watu. Unaumwa jino sasa hivi yani piga magoti hapa. Nikamhubiri Yesu akaamini, piga magoti. Alikuwa ametokea wapi huko sijui vijijini huko. Kahama huko. Piga magoti. Jina la Yesu Kristo, ewe jino lisikie neno la Bwana. Mwachie mtu huyu. Pepo dhaifu, kemea kemea. Baada ya hapo nikamwambia simama juu. Akasimama. Unajisikiaje sasa? Hebu liangalie. Sijui aliniuma. Akaambia utapona hivyo hivyo, wewe endelea taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwombea mtu ndio anazidiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unamwombea mtu ndio anakufa hapo hapo. Lakini kadiri unavyoweza kuzaa matunda na matunda yale yanakaa, nguvu ya kujibiwa maombi, ukaribu wako wewe na Mungu wetu unakuwa ni mkubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma kwa wale ambao labda wanatufuatilia kwa redio, Yohana sura 15 mstari wa kwanza 9 mpaka 17, mstari hapo katikati, mstari ya mishoni miwili nasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliowachagua ninyi, nami nikaweka ili mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba kila mwombalo Baba kwa jina langu afanye nini? Awapeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utazaa matunda kuanzia leo. Utazaa matunda kuanzia leo. Wangapi watazaa matunda kuanzia leo? Hebu nyosha mkono wako juu. Mungu akupe sawa sawa na haja ya moyo wako. Wakati umezaa matunda, utakuwa maombi yako yameongezeka nguvu vile ambavyo hujawahi kuwaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Tuliona nyakati za mitume ishara, miujiza na maajabu, watu wakifufuka, viwete wakitembea, vipofu wakiona, viziwi wakisikia kwa wingi. Kwa sababu gani? Wao hawakuwa na tofauti na sisi, walikuwa ni wanadamu wenye tabia moja na sisi, yani hatuna tofauti nao kabisa. Damu ni ile ile, maji ni yale yale, mifupa ni ile ile, kuamini na kutokuamini ni kule kule. Lakini tatizo, tofauti yetu na kanisa la kwanza, wao walijiinvolve zaidi katika kuwahubiri watu, wakawahubiri watu, walivyohubiriwa wakaokoka, wakaendelea kuwafundisha. Biblia inasema watu wakadumu katika kanisa, wakadumu katika fundisho la mitume, kanisa likazidi kuongezeka. Ndivyo Mungu alivyozidi kujitukuza kwa namna ya kipekee. Hata shetani alivyojaribu kuwakamata ili awakate shingo, Biblia inasema usiku ule ule ambao Herode alikuwa amekusudia kumkata shingo Petro, baada ya kumkata Yakobo akaona imewafurahisha Wayahudi, akamkamata Petro naye. Usiku ule ule kanisa likaomba. Sema kanisa likaomba. Walitoa sababu kama hizi, mwambie Bwana, angalia, umesema si wewe uliyetuchagua sisi tuliokuchagua wewe, bali ni wewe uliyetuchagua sisi ukatuweka ili twende tukazae matunda, matunda ya kudumu.
Baba, angalia, Yakobo ameuawa, Petro naye amekamatwa, na Petro ndiye aliyehubiri siku ile, nguvu za Mungu zikashuka, watu wakaokoka, watu 3,000. Na sasa anaendelea kuhubiri, tumeshafika zaidi ya watu 10,000. Sasa anapokufa nani Bwana ataendelea?
Ukipeleka hoja zenye nguvu namna hiyo, Biblia inasema mbingu ikaitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatuma malaika, akamkuta Petro amelala usingizi, akampiga ubavuni, akamwambia simama, jivaa viatu vyako, jifunge mkanda wako. Akamwambia nifuate.
Akamtoa gerezani na kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi.
Kesho alipoenda kuangalia gereza, gereza liko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu hawa walikuwa wanazaa matunda, walikuwa wanawaleta watu kwa nani? Kwa Yesu. Ina maana angeuawa Petro tena ilikuwa ni hasara kubwa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana ainue kina Petro katikati yetu. Bwana ainue kina Mathayo katikati yetu. Bwana ainue kina Yohana katikati yetu, ambao watatembea mitaani, watapiga simu kwa watu, watawahubiria na kuwaleta kwa Yesu. Tukiona kanisa likiongezeka, tukiona watu wakiokolewa, tukiona watu wakisimama katika neno, Biblia inasema Mungu atatubariki na kutulinda. Haleluya!
Haleluya! Kila mtu ameitwa kuhubiri. Sema kila mtu ameitwa kuhubiri. Hakuna mtu ambaye hajui kuhubiri hapa. Ni wewe mwenyewe unajidharau tu. Kila mmoja ana uwezo wa kuwaleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura 12 mstari 26, Biblia inasema mtu akinitumikia na anifuate, na pale nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapo kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu sasa sura ya 6 mstari 22 mpaka 27. Hesabu sura ya 6, maandiko ya mwisho haya. Hesabu sura ya 6. Hesabu sura ya 6. Hesabu sura ya 6 mstari 22 mpaka 27. Hesabu sura ya 6. Biblia inasema kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanao. Sema nena na Haruni na wanao. Waambie hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo mtakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli. Nami, sema nami, sema tena nami, rudia tena, sema kwa nguvu, nami nitawabarikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sala hii inaitwa baraka za kikuhani au baraka za kuhani. Baraka za kikuhani. Baraka hizi walipewa makuhani. Makuhani ni watu waliosimama kuwapatanisha Mungu na wanadamu, walisimama katikati. Kulikuwa na makuhani wadogo, lakini kulikuwa na kuhani mkuu. Kuhani mkuu yule ndio aliingia hekaluni kwa Bwana, akaingia mahali patakatifu patakatifu mara moja tu kwa mwaka, akiwa na Dhabihu mkononi mwake akiwa na damu. Na patakatifu pa patakatifu ni kama unavyoona hapa, pangekuwa na pazia hapa zinapoishia taa, papa kuna pazia, alafu ukienda labda katikati pale pana pazia tena jingine. Kwa hiyo hapa ni patakatifu, ukizunguka kwenye pazia ni patakatifu pa nini? Pa patakatifu. Kwani aliingia mara ngapi? Mara moja tu kwa mwaka, na tena hakuruhusiwa kuingia bila sadaka. Alivyoingia akiwa na dhabihu, akiwa na damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa na nini? Akiwa na damu. Na aliweza kuingia huko akiwa amefungwa kamba mguuni, kwa maana kwamba ikitokea mtu huyo kuhani mkuu ameyafanya kuyafanya, amevurugana na Mungu, amempiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuwa sio kuishi kwa neema kama leo. Ukikosana na Mungu wakati ule unanyonyolewa pale pale. Kwa hiyo umepigwa kule, hawaruhusiwi kuingia kule hata wale makuhani wadogo. Anaingia mmoja tu, kuhani mkuu. Kwa hiyo wangekuburuta wakutoe kule na kamba, wakisha kutoa nje ili waende wakakuzike. Aliingia mara moja tu kwa mwaka na hakuingia pasipokuwa na damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu Kristo alivyokuja, Biblia inasema myashike sana maungamo yetu yale tuliyofanya kwa kuhani wetu mkuu. Yesu Kristo anaitwa kuhani mkuu aliyeingia mahali patakatifu pa mbinguni kwa damu yake mwenyewe. Aliingia mara moja. Yesu hafi mara mbili mara tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao ukiokoka unabatizwa, ukirudi nyuma kidogo, ukirudi kuokoka tena unaenda unabatizwa. Sio hata kuokoka, wahubiri kuokoka, wanahubiri tu kushika sheria. Ukiziacha acha sheria, ukirudi tena wanaenda wanakubatiza tena. Yesu aliingia mara moja tu mahali patakatifu patakatifu. Alipokufa akafufuka, hafi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hafi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema tena akakivunja kile kiambaza kilichotutenga kati ya watu wa mataifa na watu wa Israeli. Lakini likapasuka lile pazia, na lilipasuka wakati wanaabudu walikuwa wamemuua Yesu, halafu akakimbilia hekaluni kwenda kuabudu wanafiki hao. Pazia lote la hekalu likafanya nini? Likapasuka, pakafunguka kule mahali patakatifu pa patakatifu, ambapo kila mtu ambapo angepaona tu angekufa. Lakini wakashangaa siku ile Yesu alipokata roho tu, pazia la hekalu likachanika, na ile giza lilivyokuja lilivyotoka, wakaangalia namna hii, kila mtu anaona mahali patakatifu pa patakatifu, na hakuna aliyekufa, wote wakaendelea kuwa na uzima.
Ile njia ya kwanza ama agano la kwanza liliishia hapo. Sasa akatufungulia nafasi ama njia mpya ya kupakaribia patakatifu pa Mungu kwa njia ya imani. Leo tunamkaribia Mungu kupitia mwanae Yesu Kristo. Mungu anapotuangalia, anapokuangalia wewe, hakuoni wewe tena, anamwona mwanae anayekaa ndani yako. Haoni ule upungufu wako, anaona ukamilifu wa mwanae. Hivyo unakaribia, wala ukipakaribia mahali patakatifu patakatifu, unapiga magoti, unaomba, na Baba yetu wa mbinguni anakusikia, wala hufi tena, bali unakuwa na uzima. Haleluya,
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Leo tunapakaribia wote patakatifu pa nini? Pa patakatifu. Lakini siri ni hii, hakikisha unazaa matunda na matunda yako yanafanya nini? Yanakaa. Bwana Yesu asifiwe. Matunda yako yanapokaa, kila unalomwomba Baba analifanya, na yeye hawezi kusema uongo, amejifunga kwenye neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Yesu ndiye ambaye leo tunajibarikia kwake. Mungu alimwambia Musa, waambie Haruni na watoto wake, hivi ndivyo atakavyowabariki wana wa Israeli. Waambie Mungu akubariki na kufanya nini? Na kukulinda. Wako watu ambao ibada haijaisha ashakimbia. Huwa kuna sala ya mwisho kabisa anayoiomba. Ile sala ile baraka ile inaambatana na ulinzi wa Mungu. Mungu anakufanya nini? Na kukulinda. Haina maana kama Mungu amekubariki fedha zako, amekubariki mifugo, amekubariki majumba yako, lakini hayana ulinzi wowote. Inaweza kaungua kwa moto, unaweza ukaibiwa, unaweza ukafanywa chochote. Mungu anapokubariki anahakikisha kila alichokubariki anafanya nini?
Anakilinda. Mungu akubariki nafanya nini? Na kukulinda. Mungu akuinulie nuru za uso wake na kufanya nini? Na kukufadhili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Mungu aniinulie nuru za uso wake. Sema tena, Mungu aniinulie nuru za uso wake. Yaani ni kama mtu alikuwa ameinama namna hii, sasa anakuinulia nuru za uso wake zinakuangazia. Unajua Musa alipokwenda akakaa mlimani na Mungu siku 40, aliporudi chini hakuna mtu aliyekuwa anaweza kumwangalia, alikuwa amejaa utukufu kwa sababu alikaa na Mungu akiangalia nuru za uso wake. Mungu akisha kuinulia uso wake,
Baba au mama, unashangaa maisha yako yanaanza kujaa, uso wako unajaa utukufu, unajaa heshima, unajaa kukubalika, unajaa kukubaliwa. Haleluya, haleluya.
Ulishawahi kusikia mtu anakuja anashuhudia anasema, yaani mimi wamenitengenezea wachawi, wamenivisha sijui uso wa nini. Kila mtu unayemwangalia haukubaliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukuta watu wanaongea tu vizuri, wewe ukiingia tu hapo unaona wanakonyezana, halafu kundi lile linasambaa, kila mtu anaingia ofisini kwake. Sasa unajiuliza, mimi na tatizo gani? Na pepo la kukataliwa. Unaona, baba, nina pepo la kukataliwa. Unamuuliza, umejuaje? Yaani mimi kokote nikienda, yani sikubaliki chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tunatibu hiyo kutokukubalika. Bwana atakuinulia nuru za uso wake. Atakapokuinulia nuru za uso wake, utakubalika kokote unakokwenda. Utapata kibali machoni pake na machoni pa wanadamu. Ukisema kufanya nao biashara, watafurahi, watakutafuta watu kutoka Uchina, kutoka Japani, wakisema tunataka kufungua biashara Tanzania, tunatafuta mtu wa kufanya naye kazi. Nuru za uso wa Bwana zitakupatanisha na watu wa dunia hii. Haleluya, haleluya. Bwana
akubarikie na kukulinda. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akisha kuinulia nuru za uso wake, unashangaa fadhila za watu zinaanza kuonekana. Watu wanaanza kutafuta kukutana na wewe, kutafuta kufanya kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akuinulie nuru za uso wake na kufanya nini? Na kukufadhili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisha kuinulia nuru za uso wake, watu watapenda kukusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapenda kukusikiliza. Lakini kama wewe kile unachokiongea hata kizuri, wanakataa watu. Halafu akija kuongea mwingine hicho hicho wanakubali. Wewe uliongea wakakataa. Unahitaji Bwana akuinulie nuru za uso wake mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanahitaji nuru za uso wa Bwana mchana wa leo? Bwana akupe nuru za uso wake na kukufadhili. Mahali ambapo unataka kuanzisha biashara, umetaka kuanzisha kazi na mtaji hauonekani,
Bwana ataufungulia leo. Bwana atakufungulia mlango leo. Bwana atakupa macho ya kiroho leo. Utaona yale ambayo ulikuwa huwezi kuyaona. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana akuinulie uso wake na kukupa nini?
Amani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko tu namna hii, huna amani. Kwa nini watoto niliwazaa? Na wewe ni mtoto, kwa nini mimi nilizaliwa nyumba hii? Sasa unataka uzaliwe wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ni pepo anasema na wewe, anakunyima nini? Amani. Hivi niko hapa kwa nini nasali hapa? Sasa unataka ukasali wapi? Kuna mtu anakaa tu namna anaangalia angalia hivi. Mbona naona wachawi wote hapa? Huyo ni mchawi kabisa, na yule ni mchawi, na wewe huyo ni pepo anakuondolea nini? Amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na amani nimejaribu kueleza pale mwanzoni ni kitu cha muhimu sana katika kufanikisha jambo lolote. You need peace. Dunia imejaribu kuandaa kujiorganize ikafanya Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa kazi yake ni kutafuta amani tu.
Kusuluhisha migogoro na nini, lakini mpaka kesho hawajaweza. Yuko mfalme mmoja tu wa amani. Yeye atakapokuja kutawala dunia yote itajaa amani. Umlilie Mungu leo wakati na kubariki, Bwana akupe nini? Amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Una fedha mfukoni, una fedha mfukoni, Mungu akiachilia amani yake, amani yake inapita fahamu zote, Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usikae tu una amani, una amani. Kuna watu ukimwangalia ana miaka 35, lakini ukimwangalia uso namna hii unadhani ana miaka 56. Yaani ameshachoka tayari. Ana watoto wake ndio bado wako shule ya msingi, lakini ukimwangalia uso ni kama ana wajukuu, kwa sababu anaishi wakati wote akiwa hana nini? Hana amani. Hebu angalie jirani yako. Yuko sawa na umri wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubarikie na kukulinda. Anapokulinda ina maana kama umekuja hapa, hata kama ulikuwa na magonjwa, ulikuwa na chochote, anakifutilia mbali. Kwa sababu huwezi kusema unamlinda tena mtu mgonjwa, anakuponya na sasa anahakikisha ugui tena. Unaamini maneno hayo? Unaamini maneno hayo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wanaenda kufanya mitihani. Shetani huwa anafanya vituko sana kwenye mitihani. Mimi nimesoma shule ninajua. Mtu ana akili kabisa zake vizuri, lakini unashangaa anaingia kwenye pepa, anaangalia swali la kwanza, analisoma, alafu linamchanganya. Na mbaya zaidi sasa nchi yetu, alafu sasa mtu hata Kiingereza shule wakati mwingine akitiliwi sana mkazo, alafu masomo ya tunafanya mitihani kwa Kiingereza sekondari. Sasa mtu mwenyewe Kiingereza alikuwa anakariri, hapo ndo shida. Ukisoma hapo anaelewa kipande, anaelewa kipande, anaelewa kipande, akijaribu kukumbuka hivi anasahau, anaenda swali la pili anasahau, anaenda swali la tatu. Unaona mikono inaanza kupata maji, yaani joto linakuja kwenye mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanachanganyikiwa hata wanatoa haja ndogo, yaani anasema sasa, Mungu wangu mimi nilikuwa nataka kuendelea mpaka chuo kikuu, mbona kila kitu sielewi? Anachanganyikiwa. Kumbe kuna pepo ambao huwa wanavamia watu ili waharibu maisha yao, kwa sababu shetani akisha kuharibu kwenye elimu, ameshaharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi zetu leo hapa Tanzania, hata mtendaji lazima awe na degree. Sasa ina maana huwezi kuomba hata utendaji wakati umeishia form 4, tena tena ukafeli. Kwa ina maana maisha yako yote yanakuwa yameharibika. Kwa hiyo shetani anajua, maana Biblia inasema mshike sana elimu, usimwache ende zake, maana huyo ni nani? Ni uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na maarifa yanasababisha uzima kwako, unaweza kufanya mambo mengi kwa upana zaidi. Kwa tunahitaji watoto wetu, vijana wetu wasome zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwaombea, hakikisha unaombea watoto wako. Kuna vitu wanapambana navyo shuleni vingi vya ajabu sana, na bila maombi hawawezi kuendelea vizuri. Pale uliposimama juu, pale uliposimama juu, weka mikono yako juu. Leo tunataka kuliweka jina la Bwana katika maisha yenu, na hakika utaona mabadiliko makubwa utakapolitendea kazi neno hili. Utaona mambo ya ajabu. Weka mikono yako juu sana na uimbe kwa nguvu leo vile ambavyo hujawahi kuimba tena. Uniongoze kwa huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda.